Ndugu yangu mpendwa unayetufuatilia katika channel hii, ninakukaribisha tena katika siku nyingine ya leo. Mimi ni Mwalimu Daniel kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambaye ninakuletea tena ujumbe mwingine. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel hii ya BAYYINAT DMTV, lakini pia unaweza ukasubscribe hivyo hivyo katika channel nyingine inaitwa Mwalimu Chaka TV au X Imam TV. Leo ninakwenda kuleta somo linalosema miungu ya Babeli inavyotukuzwa na kusifiwa na wafuasi wa Biblia. Miungu ya Babeli inavyotukuzwa na kusifiwa na wafuasi wa Biblia. Basi mahali popote ulipo, naomba nikapate kumwomba Mungu ili tukaanze kipindi chetu sasa. Baba Mungu tupendaye sana na kushukuru kwa sababu ya siku ya leo na neema yako ambayo inazidi sana katika maisha yetu. Asante kwa sababu wewe umejifunua kwetu kama Mungu, na asante kwa sababu hata leo utakwenda tena kutupa akili ya kuweza kukujua wewe. Ninakushukuru kwa sababu ya kunipa nafasi ya kuweza kusema na watu wako uliowaumba mwenyewe kuhusiana na mada hii. Ninamwalika kila mmoja, Roho Mtakatifu wewe ukapate kumhudumia sawasawa na uhitaji na ufahamu wake ili aweze kujuana na maandiko. Katika jina la Yesu, amen. Ndugu mpendwa, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Leo nimekuja na somo hili. Ni nini kilichonisukuma kuweza kujielekeza katika somo hili siku ya leo? Ni kwamba kwa muda mrefu sasa nimekuwa kila ninapopita katika makusanyiko mbalimbali, iwe katika ibada, iwe katika mikutano, iwe katika semina, nimesikia mahubiri, wakati mwingine hata nyimbo zikiimbwa zenye kuitukuza miungu ya Babeli, lakini inaimbwa na watu ambao wakati huo wakiwa kwenye tukio au kwenye ibada ya kumtukuza Mungu Yehova au ya kumuhimidi Mungu Yehova au ya kumwabudu Mungu Yehova. Lakini katikati ya ibada hiyo utakuta ghafla kimekwenda kuibuka kitu, aidha kupitia mahubiri au kupitia nyimbo ambazo zinakwenda kutukuza hiyo miungu ya Babeli. Hapa ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi, tunajua wote kabisa kwamba kipindi cha wana wa Israeli walichukuliwa utumwani Babeli, na walipofika utumwani Babeli, tunajua kabisa kwamba Babeli ilikuwa eneo ambalo miungu ilikuwa inaabudiwa sana, kiasi cha kwamba kuna watu walifika huko wakabadilishwa na majina ambayo yaliakisi miungu ile ya kule Babeli. Lakini wale watu wakati wamebadilishwa na majina, wakiwa wameachwa, yani majina yao waliotoka nayo kwao Uyahudi au Yuda au Israeli kama tunavyojua leo, wale waliobadilishwa hayo majina, wao hawakubadilishwa mioyoni na katika akili na fahamu zao, pamoja na kubadilishwa majina, kupewa majina ya miungu mingine. Tunaona mpaka mwisho habari zao tutakapokuwa tunazisoma kwamba wao walisimama na msimamo wao ambao uliwapa kuweza kujua kabisa kwamba hapa hatustahili kuabudu miungu mingine. Hapa ninawakusudia watu wanne kati ya wengi waliopelekwa, lakini hapa ninawakusudia rasmi watu wanne. Wa kwanza anaitwa Daniel, wa pili anaitwa Hanania, wa tatu anaitwa Mishael na wa nne anaitwa Azaria. Nataka nisome habari za vijana hawa alafu tuone ni kwa namna gani tunaposema miungu ya Babeli inavyotukuzwa na kusifiwa na wafuasi wa Biblia. Lengo la somo hili ni nini? Ninapenda mwisho wa somo hili ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe aina ya mahubiri yako, kwamba kila wakati inapofika mahali pa kuhamasishana ili kuona ni namna gani watu waliweza kusimama na imani yao pamoja na kupitia magumu, lakini waliweza kusimamia imani yao, basi wanatajwa hawa watu. Lakini wanapotajwa hawa watu, hawatajwi kwa ile imani yao iliyowafanya waweze kusimama mpaka kuwa imara na kuikataa miungu mingine. Hawa wanaoeleza wanaeleza kwa namna ambayo wanaitukuza miungu ile ya Babeli, ambayo hiyo haikuwasaidia hawa.
Hapa ndipo mchanganyiko unapokuja. Na sasa hivi unaweza ukawa unapeleka akili yako pia kwenye eneo jingine kwamba mbona tunaona hata kuna watu wengine wanapewa majina, wanaitwa Shadraki, wanaitwa Meshaki, wanaitwa Abednego. Hii inakuweje? Sasa ndio yale madhara ambayo ninakuja kuyasema na ambayo ndio nataka tuweze kuyajadili siku ya leo. Fungua na mimi kitabu cha Danieli sura ya kwanza, kama una Biblia yako hapo, Danieli sura ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, tutafika kwanza mpaka ule mstari wa 8. Danieli, kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maandiko yanasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Zingatia hapa hili neno Mungu wake. Hii neno Mungu ni herufi ndogo kuonyesha miungu. Ninakwenda mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa. Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraki, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa watoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Hapa habari inaanza. Habari inaanza. Kwanza hawa wakafundishwa lugha ya Wakaldayo, Kikurdi. Kujua lugha ya Kikurdi iliwasaidia kujua hata mienendo na tabia za miungu ya Babeli. Lakini sio hivyo tu, wakabadilishwa na majina. Danieli aliitwa Belteshaza na Hanania akaitwa Shadraki, na Mishaeli akaitwa Meshaki, na Azaria akaitwa Abednego. Hapa nataka nikupeleke kuweza kujua haya majina yalikuwa yanamaanisha nini, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali. Sasa hapa wamepewa majina. Kwa nini Danieli aliazimu moyoni mwake baada ya kujifunza tabia mpaka lugha ya Wakaldayo iliyomwezesha kujua aina ya miungu anayeabudu? Tuangalie. Iko hivi, ili Danieli na marafiki zake waweze kuingia katika utumishi wa mfalme, ilibidi wawe na uraia wa Babeli. Hili lilitekelezwa kwa kuwapa majina ya Kibabeli. Mwana wa mfalme kijana Danieli, ambayo maana yake Mungu ni mwamuzi wangu, aliitwa Belteshaza. Belteshaza maana yake Beli, Mungu mkuu wa Babeli, linda uhai wake. Kwa hiyo Danieli tayari Belteshaza, kumbe maana yake Mungu mkuu wa Babeli, linda uhai wake. Yaani sio tena Mungu Yehova waliyekuwa na mwabudu. Ndio maana Belteshaza, jina hilo alipewa Danieli. Akaja wa pili Hanania. Hanania maana yake Bwana huonesha neema. Ndio maana ya Hanania, kwa maana ya jina lake kutoka kule Yuda alikotoka. Bwana huonesha neema. Akapewa jina Shadraki. Shadraki maana yake mtumishi wa Aku au mtumishi wa Aki, yaani Mungu mwezi. Kumbe Shadraki maana yake ni Mungu mwezi. Kwa hiyo huyo anapoitwa jina Shadraki, yaani maana yake mtumishi wa Mungu mwezi, ndio maana ya Shadraki. Lakini Anania Maana yake Bwana huonesha neema, yaani Yehova huonesha neema. Akaja mwingine Mishaeli. Mishaeli maana yake nani aliye sawa kama Mungu, au nani kama Mungu? Nani aliye sawa na Mungu? Ndio maana neno Mishaeli, ambayo pia sawasawa na neno ile Mikaeli, ndio mfano wa maneno haya. Lakini yeye akapewa jina kivuli cha mwana wa Mungu, akapewa jina tena kwamba huyu ni nani kama Mungu. Kwa Mishaeli, yani nani aliye sawa kama Mungu Yehova, likabadilishwa jina akapewa Meshak, ambayo hapo inamaanisha yule Mungu Ak. Kwa hiyo anasema ni nani? Anasema huyu ni nani? Ndio maana ya Meshak. Sasa kumbuka amepewa wa kwanza Shadrach. Iangalie hii Ak ambayo huyu ni Mungu mwezi wa Wababeli. Lakini majina hayo wanakuja kupewa vijana waliotoka Yuda. Ndio hatari inayotaka uione hapo. Tuje kwa huyu mwingine Azaria. Azaria, maana ya neno Azaria ukiwa kule kwa Wayahudi, maana yake Bwana husaidia. God helps. Bwana husaidia. Lakini huyu alipoenda kule Babeli akapewa jina Abednego. Sasa Abednego maana yake mtumishi wa Nego, mja wa Mungu Nego, mja wa Mungu Nego. Wale mnaojuajua Kiarabu, kuna watu wanaitwa Abdillah, wanaitwa Abdallah. Abdallah ni muunganiko wa maneno mawili, Abdi alafu na Allah, yani mja wa Allah au mtumishi wa Allah, ndio maana neno Abdallah. Sasa neno hilo hilo unalikuta limeanza na neno Abedi, Abedi. Kwa hiyo Abdi katika Kiarabu unaikuta sasa huku kwenye Kikardayo kuna Abedi. Kwa hiyo Abedi Nego, mtumishi wa Nego. Huyu Nego naye yani Mungu wa hekima au nyota ya asubuhi, ndio maana ya Nego. Anaitwa Mungu wa hekima au nyota ya asubuhi. Sasa nyota ya asubuhi ukisoma kwenye kitabu cha Isaya unakutana na habari za kiumbe ambaye anaonekana ni utukuzo wa kishetani. Hebu nisome pale kitabu cha Isaya, ile Isaya, alafu tutarudi huko. Isaya ile sura ya 10 na Isaya sura ya 14. Tuangalie pale Isaya, Isaya ile sura ya 14. Na lengo nataka tuone kwamba haya majina kwa nini yako hivi na yalikuwa yanamaanisha nini? Je, na sisi tunapaswa kufanya nini? Isaya sura ya 14. Hapa tuko kwenye neno Nego, tukianzia ule mstari wa 12. Anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Sifa hiyo, kuna nyota ya alfajiri, lakini ni mwana wa asubuhi. Yesu kwenye Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 16 naye ameitwa ni nyota ya asubuhi, sio mwana wa asubuhi, ni nyota ya asubuhi. Kwa hiyo unaona kuna mchanganyiko hapa wa majina yanayoenda kuchukua sifa kama za Mungu, alafu miungu imepewa, na baada ya kupewa miungu sifa hizo na majina hayo wanapewa hawa waliotoka Yuda. Kwa hiyo mpaka hapa unaanza kuelewa kwa nini mstari wa 8 wa ile sura ya kwanza ya Danieli inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula au kwa vyote vinavyotokea katika ile nchi, kwa sababu walijua ni kitu gani. Kwa hiyo tunaona hawa watu wamebadilishwa majina. Danieli akaitwa Belteshaza, Anania akaitwa Shadrach, Mishael akaitwa Meshak na Azaria akaitwa Abednego. Azaria akaitwa Abednego. Sasa tuangalie hawa baada ya kwamba wamebadilishwa majina na wana elimu yote ya Kikaldayo, nini kilitokea kwao? Tunaenda kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Danieli sura ya 3, nitasoma ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Danieli sura ya 3 14 mpaka 18. Biblia inasema hivi: Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumainia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hawa tayari wanatakiwa waiabudu ile miungu ambayo tayari majina yao wamepewa, lakini hapa wanamwambia kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Kuna maneno hapa Nebukadneza anasema kumwabudu Mungu wangu. Mstari ule wa 15 anasema iwakayo moto, naye ni nani Mungu yule atakayeokoa ninyi na mikono yangu? Kwamba wasipomsujudia Mungu wake, na hapa Mungu pia kwenye herufi ndogo. Sasa hawa Shadraki, Meshaki na Abednego wakamkatalia, na wenyewe wakasema Mungu wetu. Wamepewa majina ya Kibabeli, lakini huku bado wanasema Mungu wetu. Maana yake hawakukubaliana, pamoja na kupewa majina, hawakukubaliana na kuabudu ile miungu. Na wanasema kama Mungu wetu atatuokoa katika moto, basi potelea mbali, lakini bado hatutasujudia. Kwa mpaka hapa wao unaona wameikataa ile ibada ya sanamu, pamoja na majina wamepewa, na walitegemewa kwamba kwa sababu wamepewa majina ya kutukuza ile miungu, basi wao ndio angekuwa wa kwanza kuisujudia ile miungu, lakini ndio waliokuwa wa kwanza kukataa na kwamba tuko tayari hata kwenda kwenye moto. Tuangalie nini kilitokea. Danieli ile sura ya 3, tutasoma ule mstari wa 22 mpaka wa 30. Anasema hivi: basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraki, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Kumbuka maneno hayo, pigia mstari. Huyu ni Nebukadneza. Wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe, yani Mungu Yehova waliyekuwa wanamwabudu kutoka Yuda, Mungu wao wenyewe. Mstari wa 29, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Nebukadneza anamtambua Mungu aliye juu, na wala sio Belteshaza wala Mungu Aku wala Mungu Nego, baada ya wale kukataa. Mstari wa 28, Nebukadneza anamhimidi Mungu wa Anania, Mishaeli na Azaria, wala sio Mungu kwa maana Shadrach, Meshach na Abednego au Belteshaza. Sasa hivi anaanza kumuhimidi Mungu aliye juu. Tena anasema hawa waliweza kuligeuza neno la mfalme wasiabudu miungu mingine. Hii miungu iko herufi ndogo, anasema isipokuwa Mungu wao. Nebukadneza hapa anachora mstari kwamba kuna kitu kimetokea, hawa hawatakiwi kuendelea kuabudu miungu hiyo. Walisimama imara, hawakuabudu. Sikiliza leo katika mahubiri yetu, kwa watumishi walio wengi, ni wachache sana wenye ufahamu kwenye swala hili. Sikiliza nyimbo zinazoimbwa, zinaimbwa Shadraki, Meshaki na Abednego walisimama imara katika ule moto. Sasa unaposema Shadraki, Meshaki na Abednego, kwa nini siwataje kwa jina ya majina yao ambayo kwa kumwabudu yule Mungu aliyewasababisha waweze kushinda majaribu yale, ndio aliyowasababisha washinde? Kama Nebukadneza ameshachora mstari kwamba wale walikataa kuabudu miungu ya Babeli, mbona sisi au baadhi yetu tunapofundisha kuhamasisha watu kusimama imara katika imani kwa kuonesha mfano wa wale watu, mbona tunawataja kwa majina ya Meshaki, Shadraki na Abednego? Kwa nini hatuwataji kwa majina ya Anania, Mishaeli na Azaria? Ni kama tunamaanisha kwamba wale miungu Aku na Mungu Nego na Mungu Belteshaza, hao ndio waliwasaidia, wakati maandiko yanasema kinyume. Wakati huyu aliyekuwa anatoa amri na Nebukadneza naye amesema kinyume kabisa kwamba kwa sasa naanza kumwabudu na kumhimidi Mungu aliye juu, sio tena hawa kina Aku na kina Nego na kina Belteshaza. Kwa nini wewe ufanye hivyo? Unapofanya hivyo unalilisha kundi lako ibada za miungu. Wataacha kumkumbuka Mungu aliyowaokoa kina Shadrach, Meshach, kina Anania, Azaria na Mishaeli, bali waendelee kuitukuza kwa maana ya kuitamka mara kwa mara miungu hiyo ya Babeli. Hiyo miungu na ilaaniwe. Nebukadneza mwenyewe ametambua hilo. Nebukadneza ametambua. Ndio maana mstari wa 29 anasema, naweka amri, atakayeendelea kuitukuza miungu ya Babeli atakatwa. Sawa, huenda wewe usikatwe kwa upanga, lakini unajua nini kinachotokea kwako? Unalilisha kusanyiko hilo ibada za miungu ya kigeni, na hiyo unamkufurisha Mungu, unaleta habari za ibada za miungu migeni. Hapa ninakusudia nini? Tamani kuyatumia haya maneno, majina yao Daniel, Anania, Mishaeli, Azaria. Sasa hapo unaweza ukasema ambao walipokuwa Babeli walipewa majina hayo, ndio ya kina Shadrach, Meshach na Abednego, kwa lengo la kuondoa kumwabudu Mungu Yehova ili waabudu miungu ile, lakini wao walikataa. Sasa leo sehemu nyingi ninaposikiliza na watu wanapofundisha, yani wanawataja wale, hawataji haya majina ya Anania, Mishaeli na Azaria, yanabaki yale majina yao, wakati yale majina bado ni ya kutukuza miungu ya Babeli ambayo hawa watu waliikataa, walikuwa tayari kuingia kwenye moto. Hebu tumwangalie Daniel. Danieli sura ya 4, tutasoma mstari wa 4 mpaka wa 9. Mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto iliyonipa hofu, iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza mkuu wa waganga, E Belteshaza mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Angalia hapa Belteshaza. Kumbe tu sio Belteshaza tu, kwamba kumbe Belteshaza mkuu wa waganga. Angalia hiyo, sorry. Kumbe Belteshaza manake ni mkuu wa waganga. Je, Danieli ambaye maana yake Mungu ndiye mwamuzi wangu, amefika Babeli kabadilishwa jina Belteshaza ambalo maana yake Mungu bali mlinde huyu, mpaka akawekwa kuwa mkuu wa waganga. Lakini unaona Danieli bado alikataa. Wewe kwa nini unaendelea kuitukuza miungu hiyo? Ni nini usichokielewa? Kama ulikuwa hujaelewa, ninaomba niandikie ujumbe wako hapo kwamba utafanya nini na badiliko hili ambalo unalisikia leo katika somo hili hapa. Kwa hiyo tayari unaona hapa anasema mkuu wa wachawi, tena mkuu wa waganga Daniel. Haya, Daniel ametupiwa kwenye tundu la simba. Huko nako hakuteketea. Hakuteketea. Lakini nikumbushe jambo moja kwa wale watatu waliotupiwa kwenye moto. Tulisoma pale kwamba kwa sababu ya mwali wa moto ulikuwa mkali, wale ambao walikuwa wamewachukua wale Hanania na Mishaeli na Azaria kuwatupa kwenye moto, wao wenyewe walikufa kwa ule moto. Sasa swali, kama miungu ile waliokuwa ambayo ndio waliwapa hata majina ya kuitukuza ile miungu, waliwapa hao vijana watatu, ingeweza kuwasaidia. Mbona wale sijui askari sijui kina nani namna vyovyote, lakini kwamba mbona haikuokoa wao na ule moto? Mbona wao walikufa? Hii ni kuonyesha, ndio maana Nebukadneza akasema namuhimidi Mungu aliye juu. Kwa nini? Kwa sababu kinachoonyeshwa sasa ni kwamba kule kumbe ile miungu haifai lolote. Ndio hapa sasa tunakuja na kwa Danieli. Ukisoma Danieli sura ya 4 ule mstari wa 19 mpaka wa 20. Mstari wa 19, tuanzie mstari wa 18. Danieli sura ya 4 inasema hivi: mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii, na wewe e Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Bado sasa huyu ni mfalme Dario. Baada ya ufalme wa Babeli kuisha, Dario akaja akachukua ufalme. Ndio huyu anaongea na Danieli hapa. Bado wana akili za miungu. Nebukadneza kabla hajafa alisema ninamuhimidi Mungu aliye juu. Amekuja Dario na ana akili za ile miungu. Haya, mstari wa 19 sasa na 20. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda na fikra zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, e Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao na tafsiri yake iwapate adui zako. Ule mti ulioona uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake. Anaanza kueleza ile ndoto, lakini hapo naona anatajwa Belteshaza, Belteshaza, Belteshaza. Lakini wakati mstari wa 19 anasema ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza. Na mfalme hapa anaendelea kumwita Belteshaza, anataka kufuta jina la Danieli ambaye ndio maana yake Mungu ndiye hakimu wangu. Mstari wa 22 tuanzie 21, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia.
Kwa hiyo akaeleza ile ndoto yake, akaeleza ndoto yake yote. Twende Danieli sura ya 6. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Baada ya Danieli ametupwa kwenye tundu la simba na kutolewa. Mstari wa 19, Danieli sura ya 6. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Alikuwa anamtumaini Mungu wake. Aya, mstari wa 25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika. Nebukadneza naye akatoa amri, mtu yeyote atakayesema kinyume tofauti na Mungu anayemwabudu kwa maana ya Shadrach, Meshaki na Abednego ambao ni Hanania, Mishaeli na Azaria, akasema huyo mtu atakatwa. Inakuja amri nyingine wakati wa Dario, ule mstari wa 25 wa 26, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Mpendwa unayenisikiliza, amri mbili zimetolewa na wafalme wawili, Nebukadneza na Dario, kwamba kama una mawazo ya kutaka kuwatajataja hao miungu ya Babeli, achana nao. Kama ndivyo, tetemeka mbele za huyu Mungu aliyekuwa anamwabudu Danieli, na kwamba ogopa huyu Mungu waliokuwa anamwabudu Hanania, Mishaeli na Azaria. Amri mbili kutoka kwa wafalme wawili tofauti, wakijaribu kutuepusha kuitajataja hiyo miungu. Mbona leo ndio mahubiri hayo? Mbona hayasikiki majina ya Hanania, Mishaeli na Azaria? Huenda hata wewe unayenisikiliza hujui hata kama kuna majina hayo ndani ya Biblia. Andika kwenye comment hapo ili nikusikilize. Kama ulikuwa unajua kwamba haya majina yapo au ulikuwa unajua kwa namna hii ninayokufundisha leo na athari zake. Kwa hiyo hawa wafalme wawili wametoa onyo. Mbona sisi tunaimba nyimbo? Hata katika hizo nyimbo, hata kama unaweza ukaniambia kwamba kwani mtu akipewa jina, jina linaweza likawa baya, lakini mtu anaweza akawa na tabia nzuri. Sikiliza, sikiliza. Majina yanabeba maana. Mimi naitwa Daniel. Mimi naitwa Mwalimu Daniel. Lakini Daniel manake Mungu ndiye mwamuzi wangu, ndio maana yake. Je, hakuna wengine ambao yaliwahi kutokea matatizo ya majina ambayo yaliathiri hata maisha yao? Hakuna, hujawahi kusoma? Nisome mahali fulani hapa. Tuangalie kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 25. Wafalme wa Kwanza ndani ya Biblia yako sura ya 25. Hapa najaribu kujibu, huenda ukawa unafikiria kwamba Mwalimu Danieli, mbona kuna watu wana majina mabaya lakini tabia zao ni nzuri? Sasa hicho ni kitu kingine. Ukisoma Samueli wa Kwanza ile sura ya 25, ukianza mstari wa 23 anasema, ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, Akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Kwa hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 23 mpaka 25. Tayari hapa panaelezwa kumbe jina Nabali manake upumbavu, na ameonyesha kweli upumbavu mpaka mke wake anakwenda kuingilia. Sasa kama jina linaweza likaleta athari, kwa nini tusifikirie athari kama hizo hizo kwenye kutumia majina yaliyokuwa yanatukuza miungu ya Kibabeli? Kwa nini athari hiyo tusiifikirie kwa watu wanaotumia? Kuna mwingine pia aliwahi kuniandikia kwamba mbona kuna neno Kalebu, kwamba Kalebu maana yake mbwa, lakini neno Kalebu hiyo ya kwamba ni mbwa ni tafsiri ya pili. Neno Kalebu kwa Kiebrania maana yake mwaminifu, faithful, maana yake shujaa, maana yake jasiri. Ndio maana nayo Kalebu, kwa maana Kalebu. Sasa sifa hizo zote ikaonekana wanyama wanaoitwa mbwa sifa hizo wanazo, ni walinzi wazuri, ni waaminifu, akifundishwa anafundishika. Lakini hiyo maana kwa Waebrania haijatoka kwa sababu ya mbwa, imetokana kwa sababu ya maana ile ya neno Kalebu. Kwa hiyo kila jina lina maana yake. Ndivyo ilivyo hata kwa hawa ambao walipewa haya majina ya Shadrach, Meshaki na Abednego, yakaachwa majina yao, ambayo haya Shadrach, Meshaki na Abednego ni ya kutukuza miungu ya Babeli. Tumeona wao walikataa kabisa, walikataa kabisa, walikuwa tayari kutupwa kwenye moto na walieleza kwa uwazi, na wengine walitupwa kwenye tundu la simba, kwa mfano Daniel. Baadaye unaona mfalme Dario anaenda kumwita jina lake Danieli baada ya kwamba hajadhuriwa na simba. Anasema Danieli, Danieli. Hasemi tena Belteshaza, Belteshaza kama alivyokuwa anamuita mwanzo. Kwa nini? Tayari ameshaona kwamba yule Belteshaza waliyefikiri angesababisha Danieli auawe, kumbe hajafanya lolote. Badala yake ni amebaki Danieli na Mungu wake Yehova, kwa maana Danieli manake Mungu ndiye hakimu wangu. Kwa hiyo Mungu yule aliyekuwa anamwabudu Danieli kaingilia, kawakamata wale simba, vinywa vyao hawakumdhuru Danieli. Badala yake wale walioenda kumtupia Danieli kwenye tundu la simba wakakamatwa wao na wake zao na watoto wao, wakatupiwa ndani ya lile tundu, wale simba wakawararua tangu akiwa juu. Yaani kuna funzo kubwa sana. Wale wao kwenye moto waliowatupia wale Anania, Mishaeli na Azaria, wao nao wakafa kwa ule moto. Hao waliomchukua Danieli kumtupia kwenye tundu la simba, wao walipotupiwa wale simba wakawararua na kuwala. Sasa swali, kama hii miungu ya kina Ak, hii miungu ya kina Abel kwa maana Belteshaza, hii miungu ya kina Nego, kama ingekuwa miungu ya kweli ambayo inastahili hata sisi makanisani tuweze hata kuisifu, kama ilishindwa kuwadhuru wale waliokuwa wanamwabudu Mungu Yehova, kwa nini leo kwenye ibada zetu badala ya kuendelea kumwabudu Mungu Yehova tunaimba hata nyimbo za kuisifu hii miungu? Ujasiri huo unatoka wapi? Je, ni kwa sababu ya kukosa ufahamu? Ninaomba nitoe ushauri. Hawa watu kwa nini walikuwa tayari hata kufa? Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3 kinasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Neno hili halikuwa la maneno maneno tu kwa hawa vijana kutoka Yuda, hawa wanne, Daniel, Anania, Mishaeli na Azaria. Halikuwa la mchezo mchezo, lilikuwa kweli limekaa moyoni na katika akili yao. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ndio maana walikuwa tayari kutupwa kwenye tundu la simba, walikuwa tayari kwenda kuchomwa moto, lakini walisema hatutaabudu hiyo miungu. Sasa tunapoisifu leo sio kuiabudu, lakini tukiwa ndani ya ibada ya Mungu Yehova. Huu ni wito ninaotoa. Mwingine anaweza kauliza, sasa mwalimu, mimi ninaitwa Shadrach au mimi ninaitwa Meshaki au mimi ninaitwa Abednego au nimewapa watoto majina hayo, nifanye nini? Ni hivi, hao uliowapa majina unaweza kuanza angalau kuwapa hata majina mengine hayo yawepo. Huenda ndio labda kuna vyeti, kuna dokumenti mbalimbali ambazo ziko rasmi zina majina hayo, lakini wewe unaweza ukawa unaanza kumuita kwa jina jingine ambalo sasa lazima liwe anti, yani liwe linapingana na lile ambalo ulimpa mara ya kwanza pasipo kujua. Na kwa yule ambaye ndio unaelewa sasa, maana utajiepusha kuwapa watoto wako majina ya namna hiyo. Mimi mwanangu mmoja anaitwa Caleb. Nilipokuwa na kaka yake anaitwa Joshua, alafu dada yao anaitwa Esther na mdogo anaitwa Caleb. Kwa hiyo nilikuwa nampa jina la Caleb sio kwa maana ya baadhi ya wanaotoa ile ya kwamba mbwa, hapana. Nilikuwa nampa nimempa jina Caleb kwa maana ya maana hii ya kwamba mtu mwaminifu, jasiri na hodari, ndio kwa maana hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika kwamba baada ya kwamba umejua haya nini ufanye. Ninaomba kwanza tafuta jina jingine ambalo utaendelea kumpa huyo mtu, ambalo wewe ndio utakuwa unamuita. Kwa nini? Wapendwa, ninarudi tena Mithali 22:1 inasema heri jina jema. Sasa kama umeshagundua kwamba haya majina kina Shadrach, Meshach na Abednego ni majina ya kuitukuza miungu ya Babeli, hata kama huyu mtu hana matatizo, lakini je, ni vizuri mtu ambaye ni mzuri kwenda kuitiwa jina ambalo ni baya? Huenda huyu mtu anampenda sana Mungu Yehova, lakini huku anapoitwa anaitwa kwa jina la kuisifu miungu ya Babeli. Hapo unaonaje? Ni somo gumu, ni somo nyeti, lakini lenye umuhimu, lenye umuhimu. Kumbuka ndani ya Biblia ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 14 mstari wa 12, unaona hata Paulo na Barnaba kuna mahali walifika, Paulo akapewa jina la miungu ya Kigiriki akaitwa Herme, alafu Barnaba akaitwa Zeus. Walikataa. Sasa kuna tabia hiyo ya kwamba hawa wanaomwabudu Mungu Yehova wanafanya jambo la kushangaza ulimwengu, alafu wale waabudu miungu wanawataka kuwatukuza kwa kutumia majina ya miungu wao. Hiki ni kipindi cha Agano Jipya, Matendo ya Mitume. Paulo wakamwita Herme, Barnaba wakamwita Zeus, miungu ya Kigiriki. Hawa walikataa, wakasema hapana, mbona sisi tunakubali miungu ya Shadrach, yani Mungu Ak, Mungu Bali, Mungu Nego, mpaka kwenye ibada tunatukuza kabisa, tukifikiri hiyo ndio iliyookoa hawa kina Daniel, kina Anania, kina Mishaeli na kina Azaria, wakati sio. Naomba nitoe wito kwako, badilisha mtazamo, badilisha mtazamo kuhusiana na mafundisho ya aina hii. Biblia iko wazi kabisa, Biblia iko wazi. Ninasikitika sana ninaposikia mafundisho ya walimu wenzangu wa neno la Mungu, mahubiri au nyimbo, watu wanaimba Shadraki, tuwe kama Shadraki, Meshaki na Abednego. Hapana. Ukisema tuwe kama Shadraki, Meshaki na Abednego, yani unatufundisha kwamba tufuate ile miungu ya Babeli. Kwa nini usiseme tuwe kama Hanania, Mishaeli na Azaria? Hapo italeta maana, tena ni ya kibibilia, tena ni ya kumtukuza Mungu Yehova. Mungu awabariki wapendwa. Andika komenti yako hapo nione wewe unasema nini juu ya hili. Ninajua nimekufundisha somo gumu, lakini hakuna namna, kwa sababu hatuhitaji kuchanganya changanya. Ukichanganya Wanathiolojia wenzangu wanaita hiyo syncretism. Yaani unamaanisha Mungu Yehova na hiyo miungu ya Babeli yote iko sawa, kitu ambacho sio sawa. Biblia imetenga kabisa. Tena unaona kila tukisoma anasema Mungu wangu, Mungu wangu. Na Nebukadneza naye anasema naye miungu yangu. Yaani lugha ziko wazi kabisa, miungu yangu. Hawa wanasema Mungu wetu atatuokoa, lakini hatutaabudu miungu yako. Nebukadneza anasema nyinyi kwa sababu mmegeuza neno la mfalme, nanyi hamkuitumikia miungu mingine isipokuwa Mungu wenu. Yaani katika maongezi na katika Biblia inatenga kabisa. Kwa nini wewe hutengi? Mbona wewe unawakusanya wote katika mafundisho au katika nyimbo? Tena unamtukuza zaidi, unaitukuza zaidi miungu ya Kibabeli kuliko Mungu Yehova. Ili naomba liwe somo gumu linaloingia katika ufahamu wako. Kuna vitu vingine hatuoni Mungu akifanya katika ibada, kumbe ni kwa sababu huenda nyimbo ndio zimeanza kuimbwa na zikamtukuza Mungu wa Babeli, kama ziligusiwa hizo za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Je, unataka Mungu naye tena aje hapo? Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo naweza kusema nyinyi mmeamua kuabudu hiyo miungu, nami ninawaacha. Kwa sababu kama tunaamini kwamba tunapoimba na kumsifu Mungu Yehova, Mungu anateremka katikati ya sifa. Kama hizo sifa zimehusisha kina Shadrach, Meshach, kuwataja Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu atashuka hapo? Wakati inajulikana hapo unaitukuza miungu ya Babeli, wala sio Mungu Yehova. Watumishi wenzangu, I know this is the hard message, lakini ipokeeni jinsi ilivyo. Mungu awabariki sana. Naomba nitasoma baadaye komenti zenu. Andika hapo kama umeelewa hiki nilichokisema, na niandikie hapo kama unaona kuna athari yoyote wewe uliowahi kuipata kwa sababu ya mambo haya, kwa sababu ya kutokujua juu ya jambo hili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi tuonane katika vipindi vingine. Tuombe. Wewe Mungu uliyejifunua katika Yesu Kristo, asante kwa sababu ndugu zetu kina Danieli, kina Anania, kina Mishaeli na Azaria walisimama kutumaini wewe, na wewe uliwaokoa katika mapito yao. Waokoe na ndugu zangu hawa ambao huenda sasa hivi baada ya kusikia ujumbe huu mioyo yao inauma na kuwaka kwamba wamekuwa katika majina hayo kwa muda mrefu, tangu pengine wakiwa wadogo mpaka sasa watu wazima, au wamewapa majina watoto wao bila kujua. Wasaidie kulifahamu hili, waondoe katika tanzi hilo la kuendelea kuitukuza na kuabudu miungu mingine. Tusaidie wote Baba kuijua kweli, ambayo kweli itatuweka huru. Tujue kabisa kwamba wewe Mungu peke yako, Mungu uliye juu, ndio unastahili kutukuzwa, kama alivyosema Nebukadreza kwamba ninamuhimidi Mungu na mfalme wa mbinguni. Tusaidie Baba katika kujua haya, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kushare somo hili ili liwasaidie wapendwa wengi wasiendelee kuangamia kwa kuabudu miungu mingine pasipo kujua, ambayo itawaletea tanzi katika maisha yao ya kiroho. Mungu akubariki sana. Bye.